Sina Jina. Bwana, leo tunaenda kuperform kwenye stage, si ndio? Kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye maisha, si ndio? Inakujaga kwa siku moja, birthday ya mwanetu, si ndio? Lakini nataka tuzungumzie gemu ya mziki wa Singeli kwa sasa hivi. Morogoro imeshika chati sana. Siri ni nini mzee?
Asili ni ubunifu tu kaka, kama unavyojua ubunifu na bidii.
Yeah.
Unaona kabisa bidii za wasanii, bidii za ma DJ, bidii za maproducer, wanafanya mziki mzuri na mziki unaondoka.
Kwa maana kwamba zamani hakukuwa na ubunifu.
Ubunifu umekuwa umeongezeka. Yeah, yani umekuwa umeongezeka sasa hivi kila msanii ubongo wake umetanuka. Unajua sio kama mwanzo, mwanzo ulikuwa kama zile za utoto utoto fulani, yani sasa hivi imekuwa kila mtu ubongo wake umefunguka, kila mtu anaamua, yani kila mtu anaumiza kichwa. Hapa huyu kafanya hichi na mimi nifanye zaidi. Ndio maana unaona chachu ya muziki inaongezeka.
Okay, tumeona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watoto wa Morogoro wanasumbua. Yawezekana kuna babu yoyote amewashika mkono na nini, au kwamba imekuwaje kwaje sasa hivi mnasumbua sana watoto wa Morogoro? Ndio ubunifu.
Mchongo bwana, ubunifu tu. Ingekuwa hivyo ndugu yangu, kama kuna uwezekano wa babu, kamchukue babu leo uende kama Jay au uende kama Jeti. Tuone.
Sasa hivi kwenye mitandao tunaona tumeanza na Jay.
Yeah.
Tumefunga naye mwaka vizuri kabisa na tumefungua mwaka na Jeti. Neno moja kwao, watu wako wa nguvu, watu wako wa karibu ambao mlikuwa wote pamoja kabisa mpaka sasa hivi kidogo wana jina, na jina linazidi kutembea na ngoma zinazidi kufanya kazi. Neno moja kwao.
Kikubwa wasilegeze, yani kikubwa wakaze buti, si unajua si wenyewe tuna hasira, tunataka tufike walipo na tuwe zaidi, si unajua kikubwa walipo wasilete dharau, si unajua zile heshima baki pale pale, si unajua kwa ndugu zao walioacha, yani respect iliyokuwa nyuma na sasa hivi respect ile ile ile, kikubwa hicho, yani kwa heshima, si wenyewe tunawaombea wazidi kufanya vizuri, si wenyewe wanatupa chachu ya kufanya muziki mzuri ili tuzidi kwenda mbele.
Sawa, ushirikiano upoje kwa wale ambao tayari wameshapata headline kwenye trending za mitandao na mtaani? Ushirikiano upoje kati ya maisha ya zamani na sasa hivi? Bado ule ushirikiano upo au kwamba msela kashapanda chat na nini, hata ukimpigia simu adaki?
Kwa mimi baridi nilikuwa naishi nao mwanzo vile vile, mimi nikimpigia Jay simu anaokota. Sometimes yani tunakaa tunakutana tunaongelea maisha na kila kitu. Jeti pia hivyo hivyo, nampigia simu tunaokota, nina kazi nampa, na kazi ananipa.
Okay.
Kwa mimi binafsi yangu, mimi hamna chochote kilichobadilika.
Sasa hivi kuna mdogo wetu anaitwa Kpizo, naye anasumbua kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Sawa, kati ya watu watatu tutegemee kuchukua kupata ngoma yoyote na Sina Jina featuring either Kpizo au Jeti au Jay Combat.
Hiyo mipango ipo, unajua hiyo mipango na collab kama yani ngoma yenyewe inadai, ngoma yenyewe ukiandika inadai kabisa hapa mimi namtaka mtu fulani. Yeah, kwa hiyo kama kuna ngoma itatokea safi, si ndugu zangu tunaishi kwa peace.
Lakini hiyo mipango haipo.
Siseme mipango yani tuseme mipango haipo. Mipango ipo na kila kitu, yani tutarekebisha. Mimi mwenyewe tupo na ngoma yangu nataka niwashirikishe wote wasanii wanaojua wana trend wa Morogoro. Watu Poli Remix, maana Watu Poli nishaachia EP hapa, Watu Poli Remix na washirikisha wote na wajua wanasumbua Morogoro. Sio Jay, Somado, Jeti, Kidensa, sio Basley, sio Dikizompa, nani? Wote utawakuta humo ndani, si unajua wazee wa ndani ya Watu Poli wote utawakuta.
Okay, sawa. Kutokana na muda wa uruhusu tunajiandaa kwenda kuperform. Maneno yako machache kwa wale ambao wamefika hapa wanategemea kwenda kuona show ya Sina Jina, lakini pia kwa wale ambao wako mbali wanatamani kufika sasa hivi hapa kupitia Dundo Online, lakini pia kupitia Uhakika TV, unazungumziaje? Maandalizi yakoje?
Maandalizi yako shega ndugu zangu, yani tuje ndani tujae kwa wingi, tuje tujaze ukumbi, yani big number zote yani, leo zinapatikana Superbite au vipi?
Sawa.
Tuje tusapotiane. I love you mwa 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 kwa heshima.
Sina Jina kabla haja perform kwenye stage, kitu gani cha msingi huwa anazingatia sana?
Kabla sija perform kwanza nataka kidogo nipate vibe kidogo, si unajua vibe kidogo.
Upate vibe kidogo.
Hapa tunaona macho makavu. Tukutane juu juu tupate vibe kidogo. Kama unavyojua.
Bwana sawa, neno moja kwa mashabiki zako pia.
Nawapenda sana ndugu zangu, tuendelee kusapotiana hivyo hivyo, tuzidi kusapotiana, sio kusapotiana kwa tano kwa kupeana 100 200, tusapotiane mpaka kwenye mitandao ya kijamii, si unajua zile followers ziongezeke, si unajua subscribe nini na kila kitu, si unajua comment, share kwa wingi, nawapenda sana.
Okay. Sawa, kwenye mitandao tunampataje?
Bwana, Sina Jina kwenye mtandao YouTube unanipata kama Sina Jina MC, TikTok Sina Jina MC, Instagram official Sina Jina MC, Facebook unanipata kwa jina la Sina Jina MC Smart Sela. WhatsApp namba 0684 42 44 28, 0684 42 44 28.
Kamwili kembamba.
Big number baba, kwa heshima, I love you mwa.
Nakubali. Yes, bana tulikuwa na Sinajina. Yes, bado tuko Moro Town na leo kuna tukio kubwa la mwanetu anaitwa Kisiga Marlon. Mimi naitwa Nico Smart na hii ni Dundo Online TV. Hii ni Uhakika TV. Yes.